Jambo sana mtazamaji, asante sana kwa wakati huu. Karibu tujifundishe Kiswahili. Leo hii ningependa tushughulikie mada ambayo ni kirai au kwa wingi tunaweza ita virai. Mtazamaji wangu, ningependa tujue maana au dhana ya kirai. Kirai ni nini? Ukiweza ulizwa kirai ni nini, utasema kirai ni nini? Kirai tunaweza sema ni kipasho cha kimuundo, kipasho cha kimuundo wa sarufi ambacho hakina uhusiano wa kiima na kiarifu. Kumbuka kipindi kilichopita tuliangalia kiima na kiarifu, tukasema kiima ni kama kundi nomino na kiarifu ni kama kundi tenzi. Kwa hivyo kirai ni kipasho cha kimuundo cha sarufi ambacho hakina uhusiano wa kiima na kiarifu. Kipasho cha kimuundo cha sarufi ambacho hakina ama hakuna uhusiano baina ya kiima, pia tunaweza ita kundi nomino, na kiarifu, au pia tunaweza ita kundi tenzi. Naam. Pia kuna maana nyingine unaweza sema ni fungu, ni neno au fungu la maneno ambalo halina kundi nomino na kundi tenzi. Fungu la maneno ambalo halina kundi nomino na kundi tenzi. Kundi tenzi. Naam. Ni neno au fungu la maneno ambalo halina kundi nomino na kundi tenzi. Na kama fungu la maneno au neno halina kundi nomino na kundi tenzi, kumaanisha hakuna ujumbe ambao unapitishwa. Hakuna ujumbe ambao unapitishwa. Sentensi tulisema lazima iwe na kundi nomino na kundi tenzi. Lazima iwe na kundi nomino na kundi tenzi ndiposa ujumbe uweze kupitishwa kwa njia ya ukamilifu au upitishwe kwa kikamilifu. Kuna aina za virai mtazamaji, kuna aina za virai. Ningependa tuangalie aina za virai. Na kwa aina za virai kuna aina zifuatazo. Kuna kirai nomino, kuna kirai nomino ambayo tunaweza ashiria, tukitaka kuonyesha kirai nomino kwa ufupi kwa sentensi tunaweza tumia rai nomino, ra na na, rai nomino. Pili, kuna kirai kivumishi. Kirai kivumishi tunatumia rai vumishi, ra na va. Tatu, kuna kirai kitenzi. Tunaweza tumia rai tenzi, ra na ta. Nne, kuna kirai kielezi, ra na e, rai elezi. Kisha tano, kuna kirai kihusishi ambapo tunatumia ra na ha, rai husishi, rai husishi.
Kirai nomino, kirai kivumishi, kirai kitenzi, kirai kielezi, kisha kirai kihusishi. Mtazamaji, ningependa tuangalie kila kirai, kila aina, ziko aina tano, na ningependa tuangalie kila aina. Tuanze na kirai nomino. Tuanze na kirai nomino. Tukisema kirai nomino, kabla tuanze na kirai nomino, tukisema kirai nomino, kirai kivumishi, kirai kitenzi, kirai kielezi, kihusishi, inamaanisha hili fungu la maneno au neno, neno lake la kwanza ni nomino, inaweza kuwa ni nomino ama liwe ni kihusi ama kiwakilishi, liwe ni kiwakilishi, iwe ni nomino au kiwakilishi, kwa sababu nomino wakati fulani katika sentensi tulisema inaweza kosekana kuwa alafu iwakilishwe. Kwa hivyo iwakilishwe na kiwakilishi. Pia kunaweza kuwa na kirai kivumishi, kumaanisha neno la kwanza katika kile kifungu lazima kiwe ni kivumishi. Kitenzi vile vile neno la kwanza liwe kitenzi, kielezi neno la kwanza liwe kielezi, kisha kihusishi neno la kwanza katika kile kifungu au lile fungu la maneno, neno la kwanza liwe kihusishi. Tusonge tuangalie kirai nomino. Tuangalie kirai nomino. Tuseme kirai nomino huundwa, nomino huundwa kwa njia zifuatazo. Kwa njia zifuatazo. Kirai nomino huundwa kwa njia zifuatazo, mtazamaji. Njia ya kwanza inaweza undwa kwa nomino moja. Nomino moja pekee. Inaweza undwa kwa nomino moja pekee. Kirai nomino kinaweza undwa kwa nomino moja pekee. Tunaweza eleza kwa mfano tukisema mwanafunzi amepita mtihani. Mwanafunzi amepita mtihani. Kwa kawaida ni vizuri, ningependa nikwambie mtazamaji, ukitaka kuainisha virai, kwanza anza kwa kuainisha aina za maneno katika sentensi. Kwa hivyo mwanafunzi ni nomino, amepita ni kitenzi, mtihani ni nomino. Kwa hivyo kirai nomino katika hii sentensi tumesema kirai nomino kinaweza undwa kwa nomino moja pekee. Kwa hivyo neno mwanafunzi ambayo ni nomino pekee inaweza unda kirai nomino. Neno ambalo ni mwanafunzi ambayo ni nomino pekee inaweza unda kirai nomino. Pia mtihani unaweza unda kirai nomino kingine. Mtihani ambayo ni nomino inaweza unda kirai nomino kingine, kirai kingine ambacho ni kirai nomino. Mfano wa pili naweza sema chakula kimepikwa vizuri. Chakula kimepikwa vizuri. Tunaainisha aina za maneno mtazamaji. Chakula ni nomino, kimepikwa ni kitenzi, vizuri ni kielezi cha namna ambavyo chakula kimepikwa. Kwa hivyo chakula kimepikwa vizuri. Tukiainisha kirai nomino katika hii sentensi, kumbuka tunaangalia muundo wa kirai nomino, nomino moja pekee. Kuna nomino moja hapa ambayo ni chakula. Hii nomino moja inaweza unda kirai nomino, inaweza unda kirai nomino. Naam, hivyo ndivyo kirai nomino kinaweza undwa kwa nomino moja peke yake, mtazamaji wangu. Pili, tuangalie muundo wa pili wa kuunda kirai nomino. Muundo wa pili. Muundo wa pili inaweza undwa kwa nomino mbili.
Nomino mbili. Nomino mbili. Tukisema nomino mbili inamaanisha nomino moja kiunganishi kisha na nomino nyingine. Kwa hivyo itakuwa nomino moja kiunganishi katikati kisha nomino nyingine. Naam. Kwa hivyo kirai nomino pia kinaweza undwa kwa nomino, nomino mbili zikiunganishwa na kiunganishi. Kwa mfano, mama na baba. Mama na baba wananipenda sana. Mama na baba wananipenda sana. Mama na baba wananipenda sana. Ukiainisha kirai nomino, kwanza utaanza kwa kuainisha aina za maneno. Mama ni nomino, na ni kiunganishi, baba ni nomino, wananipenda ni kitenzi, sana ni kielezi, namna wanavyonipenda sana. Kwa hivyo tunasema muundo wa pili wa kirai nomino kinaweza undwa kwa nomino mbili, nomino kikiwa na kiunganishi. Kwa hivyo kirai nomino kiko hapa hivi, nomino mama na baba zikiunganishwa na kiunganishi na. Kwa hivyo kirai nomino yetu ni hapa, ama unaweza kuja hapa uandike hivi mama na baba, mama na baba. So dakta mtazamaji. Pili, mfano wa pili naweza sema mwalimu na wasomi, mwalimu na wasomi wameenda, mwalimu na wasomi wameenda michezoni. Mwalimu na wasomi wameenda michezoni. Kama ilivyo ada, tunaainisha aina za maneno. Mwalimu ni nomino na kiunganishi, wasomi nomino, wameenda kitenzi, michezoni kielezi. Kwa hivyo tunaangalia kirai nomino, mwalimu na wasomi. Kwa hivyo kirai nomino chetu ni mwalimu na wasomi, nomino mbili zikiunganishwa na kiunganishi. Muundo wa tatu wa kirai nomino, mtazamaji, inaweza undwa kwa nomino na kivumishi. Nomino na kivumishi. Nomino ikiwa na kivumishi. Kwa mfano, watoto wangu wanapenda kandanda. Watoto wangu wanapenda kandanda. Watoto ni nomino, wangu kivumishi, wanapenda kitenzi, kandanda ni nomino. Kwa hivyo ukiainisha aina za virai nomino, ukiainisha virai nomino, aina za virai ambayo ni virai nomino, kuna kirai nomino hapa ambapo ni muundo wake ni nomino ikiwa na kivumishi. Kwa hivyo watoto wangu itakuwa rai nomino, kirai nomino ambacho kimeundwa kwa nomino na kivumishi. Nomino watoto, kivumishi ni wangu. Pili, kuna tunaweza sema watu wengine wanahitaji maombi. Watu wengine wanahitaji maombi. Tukiainisha aina za maneno, watu ni nomino, wengine kivumishi, wanahitaji ni kitenzi, maombi ni nomino. Kwa hivyo kulingana na muundo wetu wa kirai nomino, nomino na kivumishi, watu wengine ni kirai Nomino, kirai nomino. Neno la kwanza ni nomino. Muundo mwingine mtazamaji, muundo mwingine wa kirai nomino, muundo mwingine wa kirai nomino, tumeangalia miundo mitatu. Muundo wa nne inaweza kuwa kiwakilishi, kiwakilishi pekee, kiwakilishi pekee. Natumai unakumbuka mtazamaji, tulisema kiwakilishi huchukua nafasi ya nomino. Kutokana na neno kiwakilishi inatokana na neno kuwakilisha, kwa hivyo kinasimamia nomino, kwa hivyo ni sawa na nomino. Kwa hivyo kirai nomino kinaweza undwa na kiwakilishi pekee. Kwa mfano, huyu ni mwalimu, huyu ni mwalimu bora, huyu ni mwalimu bora, huyu ni mwalimu bora. Huyu ni kiwakilishi cha kuashiria ama kionyeshi, ni kitenzi kishirikishi. Mwalimu ni nomino, bora ni kivumishi, bora ni kivumishi. Huyu ni mwalimu bora, kivumishi cha sifa cha mwalimu. Kwa hivyo tukionyesha kirai nomino, tunaweza sema kuna virai nomino viwili, nomino na kivumishi. Kuna kirai nomino hapa kulingana na kile ambacho tumesoma hapa kuwa kirai nomino kinaweza undwa kwa nomino na kivumishi. Pia kwa muundo ambao tunaangalia kuwa kirai nomino kinaweza undwa kwa kiwakilishi pekee. Kwa hivyo tunaweza sema huyu ambacho ni kiwakilishi kionyesha ama kiashiria pia ni kirai nomino. Pia tunaweza sema hizi ni zake, hizi ni zake, hizi ni zake. Labda unarejelea kitu ambacho kiko katika ngeli ya hizi, hizi ni zake. Kwa hivyo hizi itakuwa kiwakilishi, ni kitenzi kishirikishi kipungufu, zake ni kivumishi, kimilikishi. Kwa hivyo kulingana na muundo wa kirai nomino ambao tunaangalia, hizi itakuwa kirai nomino, kirai nomino. Bado kuna muundo mwingine mtazamaji, bado kuna muundo mwingine, bado kuna muundo mwingine wa tano. Kirai nomino pia kinaweza undwa kwa kiwakilishi ama tuseme viwakilishi viwili au zaidi, viwakilishi viwili au zaidi. Kwa mabano tunasema kiwakilishi, kiunganishi na kiwakilishi. Kwa mfano tunasema kundi kirai nomino kinaweza undwa kwa kiwakilishi ama viwakilishi viwili vikiwa na kiunganishi. Kwa mfano, huyu, huyu na wale ni ndugu zangu. Huyu na wale ni ndugu zangu. Huyu na wale ni ndugu zangu. Huyu ni kiwakilishi na kiunganishi, wale kiwakilishi, ni ni kitenzi kishirikishi, ndugu nomino, zangu kivumishi. Kwa hivyo katika hii sentensi kuna virai nomino viwili. Kwanza tujikite katika muundo ambao tunaangalia, ambapo tunasema kirai nomino kinaweza undwa kwa kiwakilishi au viwakilishi viwili vikiwa na kiunganishi. Kwa hivyo viwakilishi viwili vikiwa na kiunganishi, kirai nomino. Kisha pia kuna kirai nomino kingine, ndugu zangu, ambacho kimeundwa na nomino na kivumishi. Kwa hivyo tunasema hii sentensi iko na virai nomino viwili. Mfano mwingine naweza sema mimi na yeye, mimi na yeye ni wasomi.
Mimi na yeye ni wasomi. Mimi kiwakilishi, na kiunganishi, yeye kiwakilishi, ni kitenzi, wasomi nomino. Mimi na yeye ni wasomi. Kwa hivyo mimi na yeye ni kirai nomino kwa sababu kimeundwa kwa viwakilishi viwili vikiunganishwa na kiunganishi na. Bila shaka kuna kirai nomino kingine. Kumbuka mtazamaji, tulisema kirai nomino pia kinaweza undwa kwa nomino pekee. Kwa hivyo hapa pia kuna kirai nomino. Na tuangalie muundo mwingine mtazamaji, muundo ambao tunasema kiwakilishi kikiwa na kivumishi kinaunda kirai nomino. Kiwakilishi na kivumishi, kiwakilishi na kivumishi, kiwakilishi na kivumishi kinaunda kirai nomino. Kwa mfano katika sentensi tunaweza sema yule mweupe ni mama yangu. Yule mweupe ni mama yangu. Yule mweupe, yule ni kiwakilishi, mweupe ni kivumishi, ni kitenzi, mama nomino, yangu kivumishi. Kwa hivyo yule mweupe kiwakilishi kikiwa na kivumishi kinatupea kirai nomino. Na bila shaka tulisema kirai nomino pia kinaweza undwa na nomino na kivumishi. Kwa hivyo hii sentensi iko na virai nomino viwili, virai nomino viwili. Mfano wa pili tunaweza sema nyinyi wenyewe, nyinyi wenyewe, nyinyi wenyewe mjitolee, nyinyi wenyewe mjitolee kwenda, nyinyi wenyewe mjitolee kwenda shambani. Nyinyi wenyewe mjitolee kwenda shambani. Nyinyi wenyewe mjitolee kwenda shambani. Tuainisha aina za maneno: nyinyi kiwakilishi, wenyewe kivumishi cha pekee, mjitolee, mjitolee kitenzi, kwenda kitenzi. Kwa hivyo mjitolee tunaweza sema kitenzi kisaidizi, mjitolee kwenda kiwe kitenzi kikuu, shambani ni kielezi, shambani kielezi cha mahali. Kwa hivyo sisi tunaangalia kirai nomino, uundaji wa kirai nomino. Tumesema kinaweza undwa kwa kiwakilishi na kivumishi. Kwa hivyo kuna kiwakilishi hapa na kivumishi, tunaunda kirai nomino, tunaunda kirai nomino. Mtazamaji, sijui kama kuna muundo ambao nimeweza kubakisha, lakini natumai nimeangalia miundo yote ya kirai nomino. Nimeangalia miundo yote ya kirai nomino. Mtazamaji, kufikia hapo, ningependa kipindi hiki kifikie hapo, ndiposa wakati ujao ama kipindi kichajo niangalie kirai kivumishi, niangalie kirai kivumishi, alafu niangalie kwa upana muundo wa virai vivumishi. Vile tumeangalia muundo wa virai nomino, tukaona miundo sita, tukaona namna virai nomino vinaweza undwa, tukasema vinaweza undwa kwa nomino pekee, vinaweza undwa kwa nomino mbili zikiwa na kiunganishi, inaweza undwa kwa nomino ikiwa na kivumishi, inaweza undwa kwa kiwakilishi pekee, kiwakilishi kikiwa na kivumishi, ama viwakilishi viwili vikiwa na kiunganishi. Vile vile katika virai vivumishi kuna miundo yake, kuna miundo ya virai vivumishi. Tutaangalia hizo miundo wakati ujao. Asante sana kwa kutazama video hii. Ninaomba uweze kusubscribe, uweze kulike na uweze kushare, kisha tutakuwa tunaendelea pamoja vizuri. Asante.